Kwingineko ni kwamba wakuzaji wa tumbako wakizidi kushinikiza kutopitishwa kwa mswada mpya wa kudhibiti mmea huu na bidhaa zake. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ametaka sheria hizo kukazwa zaidi ili kudhibiti matumizi ya tumbako nchini. Mwaluse Meshak na taarifa hii kwa kina.
Wizara ya Afya imetaka sheria kudhibiti bidhaa za tumbaku kukazwa ili kuokoa jamii. Katibu katika Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni akizungumza akiwa katika eneo la Kirinyaga amewarai vijana kutojihusisha na matumizi ya mihadarati ikiwemo tumbaku.
I also want to tell the youths that tobacco is very, very addictive. It is expensive, it is deadly.
Aidha, Muthoni ameeleza kuwa uvutaji wa sigara ya kielektroniki, sigara na shisha umeongezeka sana katika maeneo ya mashinani ikilinganishwa na siku za hapo nyuma.
This is that we have zero tolerance for tobacco in homes and schools, and parents must not smoke around their children.
Na viongozi wa dini na wa jamii wametakiwa kuwa katika mstari wa mbele kupigana na jinamizi la matumizi ya mihadarati kwa vijana katika kaunti hiyo ya Kirinyaga.
And to the clergy, please preach the gospel. Health is wealth, even in the Bible. And it is important to note that it is a silent killer and destroyer in health matters.
Isitoshe, katibu huyu amesifia mpango wa serikali ya kupiga marufuku na kukamata wahusika wa dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali nchini.
Shisha dens and all that, we should ensure that we enforce, because I reiterate, shisha is banned in this country.
Mwaluse Meshak, TV47.